Nimuita amekuja, amekuja. Chakula chetu nyama, amekuja. Chakula chetu nyama, amekuja. Kinywaji chetu damu, amekuja. Mwana.
Mungu wangu. Changogo, hili jambo lishakuwa zito sana. Pale hatuwezi kuingia kwa nguvu zetu, maana kuna zindiko kali sana. Ila kuna namna inabidi tufanye.
Namna gani hiyo? Na tunaitumiaje?
Tutamtumia kaka yake Bwaga.
Bwaga tunamtumiaje?
Kuna dawa, kuna sehemu nitaenda kuifuata, kisha nitakuja nayo hapa, na hiyo dawa nitakupa wewe uende ukampake Bwaga kwenye nguo yake ambayo atakuwa amevaa. Kisha akishaingia tu kwa dada yake, anaua nguvu yote ile zindiko. Jambo letu litakuwa jepesi.
Sawa, nitakuwa karibu na Bwaga ili tufanikishe jambo letu.
Sawa.
Mimi nilifanya kama ulivyoniambia, na baada ya kumpakaza dawa yule binti akawa amepotea. Mpaka sasa sijui wapi alikoelekea.
Yule binti amerudi kule walikomtoa, anazagaa tu mitaani. Na vipi kuhusiana na mume wako na mdogo wako, ulifanya kama nilichokwambia?
Kuhusu mume wangu na mdogo wangu pia nilifanya ulivyoniambia, na nimesafiri nao bila shida yoyote na wala hakuna yeyote ambaye alijua. Kuna sehemu tu nimewahifadhi.
Ngole, usiku wa jana walikuja wachawi nyumbani kwako, ila nikusaidia dawa ile ya kinga ambayo nikwambia uiweke. Tofauti na hivyo, walikuwa wanakuja kukuchukua kabisa. Sawa, ninakupatia hizi ilizi, ziko mbili, shika ilizi moja, utamfunga mume wako upande wa kulia, na maanisha mkono wa kulia, lakini na hiyo nyingine utamfunga mdogo wako. Chukua na hii dawa. Ngole, hiyo dawa ni muhimu sana. Hiyo dawa ndio ya kuwafungua, kuwatoa ukoko ni msukule, kurudi kwa binadamu wa kawaida. Inatakiwa uchukue maji kwenye ndoo, uchanganye na hiyo dawa, uwaoshe siku 7. Na hilo swala ulianze kesho. Hakikisha mtu yoyote asiguse hiyo dawa tofauti na wewe. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Kuwa makini, chonde chonde.
Sawa.
Unaweza kuondoka.
Asante.
Okay, now listen, Jiga. Good, good boy, good boy. Okay, tunaanza na alphabet, yani kwa maana tunaandika A, B, C, D, E, F. Hivyo unajua maana tafsiri ya hizi alphabet?
Hapana.
Najua uwezo ukajua kwa sababu wewe hujasoma. Tafsiri yake ni kwamba ni majina ya watu wazito, watu wakubwa. Mfano A, Ali Kiba. Say Ali Kiba.
Alikiba.
Sasa wewe jinsi unavyo mention unakosea slang slang slang. Alikiba.
Alikiba.
Yeah. Then F, Fast and Furious. Say Fast and Furious.
Fat and Furious.
God damn. Fast and Furious, what? Careful, man. Mimi sitaki nimfundishe mtu afu apoteze poteze muda. Muda huu mimi ningekuwa zangu Los Angeles, man, kula bata na wangwana huko cheese bota full na kufundisha hapa Fast and Furious na kushinda. God damn, be careful, man.
Sasa Jiga, sasa somo gani tunafundishana hilo wakati masuala ya ABCD tushasomaga shule ya msingi japo darasa la 7. Mimi nataka kujua Kiingereza, wewe unafundisha ABCD ndio nini sasa?
Hodi, chuma kimefika.
He, kumbe ni wewe.
Ah, kwani kuna mwingine zaidi yangu shangazi?
Mbona umelewa?
Shangazi, nikwambie kitu, usipoelewa unaogopa kwa mafuta. Sasa nikaona ni leo mapema nisijepaka mafuta. Mimi naogopa mimi wewe.
Karibu ndani.
Ah, no, listen Jiga, unajua hata mtoto chekechea anapoanza skuli au sio bwana, kidato cha kwanza pale lazima afundishwe A B C D. Hizi alphabet ni muhimu kwa sababu zinakujenga wewe, zinakufanya wewe uwe imara pale unapomtongoza mwanamke, unapokunywa chai sometimes ile ya moto moto ile unapokunywa, okay. Now hii inakusaidia. Kwa mfano nikuulize kitu kimoja, wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Kabo.
Kabo. God damn. Sasa tizama jina lako bovu, jina lina swaga. Kwa kweli yule mwenyewe kakukubalia basi tu. Okay, listen. Kabo C, lakini ukija kwangu mimi G, Jiga. Come on, say Jiga.
Jiga.
Yeah, Jiga. Jina lenyewe linajieleza. Kwa mfano mimi mchumba ningemfuata mimi, asingechomoa. Anajua. Okay? Tuachane na tuame section B. Say section B.
B B.
Section B is about this is salam, greeting. Yeah, say greeting.
Greeting.
Yeah. Okay, now anaweza akamka asubuhi akakutumia message inasema kwamba I miss you. I miss you. Katika kuchat chat naye haja kukutumia message.
Anapenda sana kutumia hizo message zake za I miss you. Sometimes nakuta hadi jioni ananitumia hizo message sana na sielewi.
God damn, serious. Na kwenye huruma sana Jiga. Unajua huyu dem ni kama vile anapenda sana sasampa. Unajua tafsiri ya I miss you maana yake ni kwamba babe, naomba unitumie hela ya kula chai. Anataka kuchune. Kaoge maji ya baharini.
Okay. Kuna muda mwingine anaweza akakutumia message kwamba good morning. Good morning.
Ehe, sasa umeona hapo Jiga hapo? Hiyo good morning sasa hiyo. Huwa ndo anapenda sana kunitumia hizo message zake yani. Alafu mimi anachanganya sasa ile hata anamaanisha nini yani?
Unajua ushauri mimi kama simuelewi je. Yaani kuna muda kama anaingia, kama anatoka, kama anataka, kama hataki, kama ananata, kama anati. Hivi unajua maana ya hii good morning?
Ananipenda, si ndio?
Upendo utapendwa wewe Jiga. Sisi hatupendwi upendo wewe. Sasa akikutumia message good morning, wewe unamjibu kwamba good morning 2. Sio 3, 2. Yaani kwa maana wewe na yeye. Maana yake ni kwamba naendelea vizuri.
Ah, kwa good morning, kwa mimi namwambia good morning too.
Yeah.
Yaani kwamba maana yake kwamba ndo
Naendelea vizuri.
ah.
You know what I'm saying, man? Mimi nadhani kwa leo we are done. Come next week. Okay? Yeah. Next week I'm going to teach you. Oh, listen, kuna kitu kimoja nimesahau. Forget. Kuandikia kabisa maana kichwa chako kibovu. Siku ukikutana naye chemba yoyote, kuna neno inabidi umwambie ili apagawe, aone kama yeye vile anapendwa. You know what I'm saying, man? Ilo neno ukimwambia hatakuacha milele. Inabidi umwambie kwamba hey babe, leave me alone, afu sikuangalia usoni. Unaangalia pembeni muda huo. You know what I'm saying, man?
Kwa hiyo nikikutana naye kwa mfano nikimwambia ndo kwa mfano sasa nipo naye kama hivi sasa namwambia sasa hey babe, leave me alone, afu sikuangalia usoni man. Yesu! Inakuwa ina maana gani sasa hapo nikimwambia mpenzi kama hivyo sasa hapo?
Hatakuacha nikikwambia manake. Manake ni kwamba mchumba, mimi nataka nikutolee barua siku ya leo. Sasa hivi.
Oh, wewe Jiga.
Yeah.
Acha masiala mwanangu. Wa, hicho kitu nilikuwa nakitaka mwanangu Jiga.
Yeah.
Wa, subiri kwanza Jiga, nisikilize kwanza mwanangu kwa sababu yule mtoto mimi nikimtolea barua tu mimi naamini mchumba wako kwangu. Kwa hiyo nikikutana naye sasa hivi kwanza akanaenda kwa mikoa sasa hivi ni vimbe nini, unajua mnyamwezi fulani hivi, nikikutana naye sasa mpenzi namwambia vipi kwamba hey babe, leave me alone, afu sikuangalia usoni man. Hey babe, leave me alone, afu sikuangalia usoni man. Oa Jiga, atoki.
Yeah.
Kwani kishamwambia hivyo nakupa fresh. Alafu ananijibu vipi yani sasa?
Yeah, atakujibu kwamba are you serious? Wewe utamwambia yes, I'm serious babe.
Are you serious afu? Yes. Kwamba mchezo umekwisha, kwamba mchumba fresh yani. Oa teacher. Teacher Jiga. Aya teacher. Teacher Jiga. Teacher Jiga. Aya teacher. Teacher Jiga. Ah. Wa baridi teacher Jiga.
Nishakupoteza. Huyo mchumba mwenyewe namtaka.